Kuna mtu mmoja aliwahi kuja ofisini, nikawa naongea naye kuhusu mahali fulani anapofanya kazi. Nikamwambia, kwa sasa wewe ulivyoajiriwa, wale waliokuajiri hawakuhitaji sana, ila wewe ndio unawahitaji. Kwa nini wale waliokuajiri hawakuhitaji sana? Ndio maana unaweza ukabadilisha kivyovyote kumleta yoyote. Yaani ukiona mtu anabadilishwa toka nenda rudi, toka nenda rudi, maana yake analetwa kwenye ufahamu wa kugundua kwamba mimi sihitajiki sana hapa. Anaweza akakaa yoyote akakaa hapa. Haya ni maneno magumu ila yanasaidia upenye mahali. Nikamwambia mpaka umefika mahali umeanza kuwa na value, umeanza kuwa na thamani pale, utaanza kuona hata attitude ya bosi wako kwako itachange. Sasa anayefanya hivyo vitu vitokee ni wewe. Yaani wewe kuna namna unatakiwa ukae, kama alivyokuwa anasema mzee wa Neema, alikaa kwa yule mzungu mpaka yule mzungu akaanza kuona kati ya wafanyakazi wote huyu mtu namhitaji. Ila wengine wote alikuwa na uwezo wa kufukuza kaita mwingine, kwa sababu wapo mtaani. Mwambie jirani yako wapo mtaani wengi wanataka kazi. Mpaka ufike kwenye ubora ambao mtu anasema, yani mtu anaona kabisa kwamba nikimpoteza huyu nimepoteza sehemu ya mafanikio yangu. Na hakuna mtu anaweza akakubali hiyo kitu ifanyike. Kuna mahali fulani ilitokea kisanga, watu wawili wakafanya madubwasha fulani, afu walivyoitwa kwenye meza ya wakubwa, mmoja akafukuzwa, mmoja akaachwa, lakini wote wamefanya madubwasha yanayofanana. Nikamuuliza huyo mtu, nafikiri kwa nini mmoja alifukuzwa mmoja aliachwa? Akasema hata sielewi. Yaani kuna watu hawaelewi kila kitu yani. Nikamwambia huyu aliyeachwa anahitajika, huyu aliyefukuzwa hahitajiki, ila alikuwa anafanya kazi na analipwa mshahara. Yaani aliyeachwa anahitajika. Kwa hiyo hata bosi yuko tayari kulipa gharama yoyote kuhakikisha huyu jamaa yupo. Ila huyu mwingine alimgeza mwenzake akaingia kwenye mkumbo ambao hajui gharama zake. Hakujua kama yeye hahitajiki. Ile ilifikiri kwa sababu anaenda analipwa mshahara na anaondoka kwamba anahitajika. Unajua kwa nini ni rahisi kufunga biashara na wengi wamefunga? Kwa sababu biashara yako haihitajiki. Yaani mpaka ufike mahali ukipotea kidogo tu, umechelewa kidogo, bwana uko wapi? Uko, maana yake unahitajika. Ila wewe hata simu upigiwi kwa sababu huhitajiki. Ila umefungua biashara. Hauhitajiki. Yaani hamna mtu unasumbua moyo wake. Yaani hausumbui moyo wa mtu yoyote kwamba upo au haupo. Watu wazito sana kuelewa. Wanaelewa eh? Asante mama, umenisaidia, umenivusha na mimi hapo. Kuna mtu mmoja, unajua wakati wote alichokuwa anasema mzee wa Neema, roho ya ubora inatokea wapi? Roho ya ubora inatokea kujua moyo aliye juu yako. Nasema hivi, roho ya ubora inatokea kujua moyo aliye juu yako. Ukishindwa kujua moyo aliye juu yako na ukatembea kwenye moyo wake, hautafanikiwa hata siku moja kwenye ubora. Kwa nini wakati mwingine kazi zinashindwa kufanyika labda inavyotakiwa? Kwa sababu siko tayari kumsikia aliye juu yangu anavyonielekeza, ila niko tayari kufanya sawa sawa na ufahamu niliokuja nao, kwamba mimi nimefundishwa hivi, huyu ananielekezaje? Ila huyu ndio bosi na ndio anayekuelekeza. Na ukitaka ile ubora utokee, maana ni lazima mimi nijiingize, nitembee ndani ya moyo wake, nisiwe na ya kwangu, nitembee ndani ya kwake. Kuna kitu amekiongea, nitakiongea tena kwa sababu nimekipenda. Nimegundua hata kwenda kuanzisha mambo, yani wewe unapokwenda kuanzisha jambo lako, sio lazima iwe sana hivyo, lakini inawezekana ikawa ina asilimia nyingi kuwa hivyo. Kama uko mahali unafanya kazi na umefika mahali unataka uanzishe kitu chako, kama unaona unaaga na watu, umewaza vema sana, Nenda bwana, nenda kaanzishe. Shtuka. Kwamba hapa kuna uchochoro unaingia ambao sijui nitatokea wapi. Lakini ukiona watu kwa nini sasa unaondoka? Hivi unajua sasa unafikiri pale itakuwaje? Na hili litafanyika? Hapa bwana. Hapa. Yaani ukishaona watu wanang'ang'ania ubaki, jua kwamba umeiva kuanza. Narudia tena. Ukiona watu wanakung'ang'ania ubaki, jua kwamba umeiva kuanza. Lakini ukiona watu wanakupa mkono wa pongezi kwamba hongera kwa kuwaza, umewaza vizuri, nenda kaanze. Maanake kuna giza ulikuwa unalileta hapa ambao tunasema nafuu aondoke, yani nafuu huyu jamaa aondoke kabisa akaanze. Na believe me, utaenda utasurvive muda mfupi utadondoka. Kwa nini? Huku ulikoaminiwa ndio kulikuwa sehemu yako ya training, ambayo kuonyesha kwamba wewe umeiva katika hiyo training ni pale unapofika. Kwanza mimi huwa nasemaga mara nyingi, sijui kama wengi huwa wananielewa. Nasema hivi, wakati wote mtu anapotaka kuongea, huyo hapaswi kuongea. Tunatakiwa tumzuie kwa nguvu asiongee. Ila mtu anayetakiwa kuongea huwa mara nyingi hataki kuongea. Ila ukimleta aongee, unasema nilikuwa natakiwa nimsikie huyu jamaa. Yuko rafiki yangu, mtu alikuwa anatamani aongee kwenye madhabahu, alitoa mpaka suti kwake. Kamnunulia suti nini ili aipate tu madhabahu. Jamaa kaipokea suti kwa shukrani, akasema ila madhabahu sitakupa uongee. Kwa nini? Kuna namna huko ambayo kama una fight kutaka mpaka uongee, haupaswi kuongea. Ndivyo ilivyo hata katika haya maisha. Wakati mwingine hata binti anaweza akawa anataka sana kuolewa, inabidi tukushike. Kwa nini unataka sana kuolewa? Umeambiwa kuna nini? Umeambiwa kuna nini huku kwenye kuolewa? Wenzako tunatoka jasho, wewe umeambiwa kuna nini? Una taarifa gani? Mpaka visulisuli vinatumwa saizi kuwaleta watu. Kwani kuna nini ambacho kinafanya mpaka watu waanze kuamuru mpaka visulisuli viingie? Sawa, wakati unasoma tulitamani umalizie kusoma ile nani. Nimalizie tu hiyo alafu nitakuwa namaliza ile patenzi yako. Kuna neno moja nilipenda pale ulipokuwa unasoma kwenye ile ile, anasema nipe moyo wenye sifa sio utumwa. Moyo ulionyunyizwa damu ya thamani, moyo msikizi, moyo wa kunyenyekea. Nikaipenda hii ya chini, anasema moyo utawaliwao na Mwokozi wao. Moyo utawaliwao na Mwokozi pia, moyo unaoweza kutawaliwa. Tukubali tupoteze ili tupate. Mwambie jirani yako, kubali kupoteza ili upate. Mwambie jirani yako, kubali kupoteza ili upate. Wakati wote unapotaka kupata ndio unapoteza. Ndio principle ilivyokaa. Yaani wakati wote unapo fight kupata ndio unapoteza. Na wakati wote unapouachia moyo wako kukubali kupoteza ndio unapata. Unajua hizi ni hekima ambazo Sulemani hakuwahi kuziongea. Hata angetokea naye atashangaa haya maneno, kwa sababu hakuwahi kuyaongea wala kuyasikia. Ila ndio amebeba ushindi wote katika maisha. Naeleweka ninachosema? Jua moyo unayefanya naye kazi, hautaumia. Amen. Kuna wakati unatamani watu wafahamu ili wasiumie. Asema laiti watu wangu wangenisikia, ningewarudi adui zao kwa upesi. Wangenisikia tu ninavyoelekeza, wasingeumia na ningewarudi adui zao kwa upesi. Ni mwage siri kwa ajili ya fundisho. Kuna mtu mmoja palitokea issue kwenye ofisi fulani na isitiri. Baadhi ya watu katika ofisi wakamwambia, hebu ondokeni wote, ondokeni, nendeni nyumbani. Mmoja akakumbuka kwamba pastor saizi labda anaweza kawa ofisini. Akanipigia simu. Pastor, no, alikuwa anambia vipi? Sema, tunaenda nyumbani bwana. Mmefanya nini?
Hawajafuata maelekezo. Ambaye mnendeni mrudi nyumbani mkajiulize, labda mtapata akili ya kufuata maelekezo ili ubora utokee kwenu. Nikamwambia sasa wewe, sababu wote wamenipungia mkono kwa mbali afu wakaenda, ila wewe umekuja kunifuata. Wewe nataka nikuokoe. Nitakuokoa vipi? Nisikilize. Hautaenda nyumbani. Sema sasa nitafanyeje? Na huko nishaondolewa. Nikamwambia nisikilize mimi ninachokuelekeza. Nikampa maelekezo pa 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 pa. Akatembea kwenye maelekezo yote niliyompa. Alipokuja kukutana na bosi akamwambia, unafanya nini hapa? Oh, sijui nini na nini. Rudi kazini. Ah, sika kuna mtu kanisikia. Nimeafunika kwa sababu najua kwa nini. Ila mimi ndio nilitembea kwenye moyo. Nilikuwa najua moyo wa bosi uko hapa. Nikamaliza kumwambia, ngoja tu nimwage. Nikamwambia sasa ngoja nikwambie siri. Uwe asha kanisani wewe, utafanikiwa sana. Hajafanikiwa hata sasa. Ya, mtanielewa kesho ambao mjanielewa. Ila nikamwambia lazima ujue moyo wa bosi wako unadunda wapi. Kuna mahali ukikaa unakuwa mdundo wa moyo wake. Na hakuna namna atakureject. Uwe asha kanisani, fanya ushering, wakaribishe watu, fanya nini, fanya hivi. Afu utashangaa ambapo milango mingine inafunguka. Ni kama alivyosema mzee Neema, Steve anasema mwai saa 2:30. Unaweza ukashangaa kumbe kuwahi kwako hapa ndio kuko unafanya kazi zipatikane nje. Ila kwa sababu umegoma kuwahi hapa, hakuna kazi inayofunguka nje. Kwa sababu Mungu anasema atakayeniheshimu nitamheshimu, atakayenidharau na mimi nitamhesabu kuwa si kitu. Na Mungu habadiliki, ila agano linabadilika. Hauna taarifa. Mungu habadiliki, ila agano lake ndio linabadilika. Ila yeye yuko pale pale. Yeye ni jana, leo na hata milele. Naeleweka anachosema? Yes. Akarudi kazini, ila bado hajafanikiwa kuustadi ule moyo. Mpaka ananiambia nimerudi kazini, nikamwambia unakumbuka nilichokwambia? Unakumbuka nigombana nawe nikikwambia niamini ninachokwambia, najua ninachokwambia. Kwa sababu nyinyi mnatembeaga na akili na ujuaji mwingi, ila mjui mioyo ya watu inadunda vipi.